Rafiki yangu. Rafiki yangu, rafiki yangu. Oe. Oe. Nifungulie. Naomba nifungulie basi. Eh? Naomba nifungulie.
Wey!
Naomba nifungulie. Eh?
Hey, hello, hey! Wey!
Nasema wanifungia.
Ah, vipi mbona hivyo?
Eh?
Tumbo wazi hivyo, vinywele vimekuja kama chafa sumaku vipi?
Takufa. Eh? Ananifuata.
Nani?
Bado ananifuata. Eh?
Nani anakufuata wewe?
Ndugu yangu. Yaani mambo yamekuwa mazito, yamekuwa mazito kabisa.
Sasa nisikilize.
Eh?
Nisikilize kwa makini, tunifahamu eh.
Eh? Eh? Eh, nakusikiliza.
Na alifungua geti kwanza nijisaminishie.
Eh.
Kuna usalama?
Bana, sawa haina shida.
Usiingie.
Sawa haina shida, mimi nakusikiliza.
Yaani nafungua geti ulinijua kuna usalama?
Mimi siwezi kupinga, mimi nakusikiliza, mimi ashanikuta. Siwezi cha kusema chochote. Mimi nakusikiliza ndugu yangu bwana. Mimi sina msaada mwingine zaidi yako, wewe ndo msaada wangu. Wewe nisaidie ndugu yangu bwana. Wewe nisikize basi.
Usiingie. Tulia nihakikishe.
Ndugu yangu. Wewe ndo msaada mkubwa kwangu. Hamna msaada mwingine ambapo naweza kupata zaidi yako wewe bwana. Ndugu yangu, yaani ile jambo limekuwa zito sana yani.
Ala, subiri kwanza.
Ah.
Ah, salala. Na nimekimbia kule nianze mazoezi. Maana nimekimbia kidogo tu. Nisikia. Banda matatizo. Hey, wewe vipi? Hey.
Au sio masuala ya kuuliza ndugu yangu.
Mbona kuja uchi kwangu?
Ah, waza mimi napenda kukimbia hivi? Eh?
Hey.
Yale matatizo yangu ndugu yangu, yani saizi yamefikia hapa, yamefikia maji ya shingo saizi.
Walia jasho.
Ah, machozi yanatafanya nini sasa?
Eh, baba pakalia.
Ndio ashanikumba sasa ndugu yangu.
Ah. Kwa Mungu ala.
Yale mizuka bwana.
Hey.
Mimi nilikuwa niko bafuni naoga. Sasa imefikia stage ule mzuka unanifuata mpaka chooni sasa.
La haula la kwata, la kwata, la kwata la jata. Huyo sio nzuka tena. Huyo sio nzuka. Huyo popo bawa.
Ah, wewe unataka kuniambia ni popo bawa yule?
Popo bawa hilo.
Ah ah.
La kufuata chooni. Sasa sikiliza.
Eh.
Unapajua pale wapi hapa, wapi hapa? Wapi Tabata pale kwa mzee Mpili? Wapajua eh?
Ah. Nishakumbuka hapa stand hapa kwa pembeni hapa.
Kuna fundi wa Hussaini.
Si ndio anaitwa Gamba huyu?
Eh, huyo gamba sijui ndo gamba kajivua gamba atajua mwenyewe.
Eh.
Sasa yule gamba mwambiaje?
Eh. Eh.
Bwana mimi kanielekeza mzee asubuhi.
Eh.
Unielekeze kwa Edgar AK Uchebe.
Edi Uchebe.
Edi huyo, AK Uchebe.
Ah. Kwa hata kuniambia nikifika kwa huyo Gamba nikimwambia anaelekeza kwa Edi mimi matatizo yangu yatakuwa yameisha.
Huyo Edi nilikwambia wewe huyo.
Eh.
Anajua waganga wote mjini.
Kweli?
Waganga, mashehe, mapadri sijui. Anajua kila njia ya kumtoa kipupe kama hicho kiupepo sijui nzukule, anajua kukupeleka wapi hili nzukule akayeyushwe.
Da.
Maana mzimu nao uchelewi kunitia makofi mpaka shahidi.
Basi unipatie namba ya Uchebe, ni bora uniunganishe na Uchebe.
Nenda pale bwana, mimi sitaki kujiingiza katikati hapo, mzimu kanikonekti. Ah. Wewe nenda. Wewe muulizie, wewe nenda muulizie, naulizia Edi Uchebe.
Sasa unaacha sitofahamu sasa hapo inakuwaje?
Wewe unataka mzimu kufuata utaki?
Eh?
Mjeuli. Mimi nikupe namba. Wewe nenda pale, si karibu. Usije spidi. Niache kwanza nifike mbali. Sawa? Niache nifike mbali ndo ukija mimi niwe presha sina. Usije bwana.
Bwana naomba nipeleke bwana.
Subiri kwanza. Usije spidi, njoo taratibu. Subiri mimi nifike kule mbali, shenzi bana wewe.
Ona peleka.
Hata nifike mbali basi kwanza.
Oya. Sikia basi kama nipeleke.
Niache nifike mbali.
Bwana bila kufuata unipeleke bwana.
Wewe
Sasa huyu mtu bwana ni mtu ambaye yuko serious na kazi zake.
Eh.
Sawa? Isije tukaenda kule ukaanza kuongea mambo ya uongo. Anapenda mtu aongee ukweli. Ongea ukweli, matatizo yako yote yatasaidiwa.
Sawa bwana Edgar. Ujue Edgar, wewe si unaniamini mimi? Si unaniamini?
Mimi nakuamini kabisa.
Unanichelewesha basi twende.
Twende twende. Ah, Punyeto, ndugu yangu ana matatizo. Sasa nikasema nimlete kwako uweze kumsaidia kwa sababu matatizo yake ni makubwa sana.
Subiri kwanza nione.
Hebu mueleze matatizo yake.
Subiri kwanza. Hivi nani kati ya nyinyi nani amejamba? Maana naona kilingi kimetoa harufu balaa. Hao mjapiga miswaki nyinyi.
Punyeto ushaanza. Sisi tuna matatizo lakini.
Sio nimeanza, nimevumilia, nimechoka. Unaona? Nanuza pua zangu hazitaki kufanya kitu. Mizimu yenyewe mpaka sasa inapiga chafya.
Alafu simtaki kumuona huyu kijana hapa. Itutu sio unaniangalia hivyo. Sitaki kukuona hapa.
Punye, kwani unamjua huyu?
Kumbe ni soksi zake zinanuka. Maana kanisogelea karibu tu nimesikia harufu ni hatari. Blaza, huo unafuata soksi.
Mganga Punyeto, naomba unisaidie. Yamenifika shingoni mganga. Yamenifika hapa.
Siwezi kukusaidia Itutu.
Naomba msaada wako mganga.
Siwezi.
Mganga,
Tena naomba uondoke, usije nikagoza popcorn hapa nikawa nakula kula tu.
nadhalika, nadhalika mganga, nadhalika. Nitakuwa mgeni wa nani? Eh?
Bwana.
Nitakuwa mgeni wa nani katika naomba msaada wako.
Naomba umtoe ndugu yako. Nitakuja kufanya kitu kibaya, nitageuza kwani unaona lamba lamba wote wawili.
Sawa, mimi mnanichanganya. Kwani wewe unamjua huyu?
Edi, naomba unisaidie. Edi, naomba uzungumze naye unisaidie.
Chapati.
Naomba unisaidie Edi bana.
Huyu ashawahi kugeuza mtu kuwa chura. Sasa we baki hapa kugeuza.
Edi!
Nitawalamba jamani, nitawalamba.
Edi! Naomba unisaidie.
Nataka nikupige kitu chako. Sasa unakusaidia vipi? Njoo kama una mimi unajiamini. Nimevumilia, nimechoka. Bora alivyoondoka, maana sio kwa harufu ile. Mtu afui socks zinanuka. Mizimu yenyewe imekataa. Singemtibu mtu kama huyo. Afu sio hajaoga. Maana mwenyewe nilikuwa najinusanusa hapa kwenye kwapa ngajifikiri mimi hapa sijaoga. Kumbe ni socks, huyu ni hatari. Ila wakirudia siku nyingine wote na walamba makalio.